Na kama nimechange, because kama unasema dem ajui inamaanisha hujakuwa ukiinteract na yeye, because she has not gotten a chance to know that.
Yeah? Yeah.
Because mi najua hiyo feeling ya I'm dating you, then I've banged this nigga. So we're the three of us in a conversation, I'm like, God, God.
Yeah, that one is crazy.
Bro, hiyo siku unakwanga hadi content creator, story haiwezi fika kwa kudinyana, unaipeleka huko. Bana, unaona unaenda kuchukua kiti dhizia wewe. Inafika hadi mahali, bana, mafuta imepanda. You know, but if you don't, if you kama yeye ajui unajua, inamaanisha labda alichange.
Yeah.
Because me remember, I cheated in a relationship, and when this nigga dumped me, sikuamini.
Okay.
Design ilisema, when everyone gets cheated on, wase hurumia the victim. Oh, how could she cheat on you? There's that thing where you are trying to throw the blame, but it stops at you. Alafu unachana na umse bana, anaanza kuomoka kwa za walaini, mimi nilichoma hii bet. Hadi nikasema I am never going to cheat. I'd rather be cheated on than cheating.
Kwani what happened with the nigga was not successful?
Juu no, as in, unajua tu ile but mlipendana mkiwa high school, ukaingia kampo kwa umalaya, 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 you know. But then bana tukiwa kampo msesi hata amepotea kwa mihadarati. Mse bana kuna biz, bana ameomoka, you know. Wewe ukapenda makenda ati only young ones. Bro, umse amenitoka, I'm like, boy, kumbe maisha yangu inakaanga hivi. Inakuanga tu na kitanda. Damn. So I said, mi siwezi cheat. Labda ucheat on me, ndo nende nikiambia watu wewe ni mtu mbaya.
Yeah.
And then when you see me prosper, you're like, nyewe nilioga bet. Juu by the way, your feeling, mi nilikuanga baesa, napiga tu makeg. Umse ako gym, ako na biz, ameongeza dread zimemea. I'm like, what the fuck, nigga? Wallahi mi nimeoga bet, wallahi.
Na alidiscover je una cheat?
Nilitikia, as in the lies were zilikuwa zinani overwhelm. There was a time hadi nimetoka, hii time nilikuwa navaa zile bra za clout. Unajua bado uko kampoko na dole. So unavaa bra supu, uliona ni supu, so huwezi acha hiyo bra. So I leave the house, but I come back without it. Now tell me a reasonable lie that you'll tell that umeenda tao na ukatoa bra mahali na ukaacha.
See,
Tell me a lie. Tell me a reasonable lie that you'll tell.
Damn.
best yako alistrip you naked. The only thing you could help, afunike nini yake.
Ukaona umpe bra. Was the bra.
Wewe nguo zako hazimtoshi.
So me, as in nilitikia, I was like, you know what?
Anyway, I'm just
Okay, so listen up. I love you. I fucked up. I fucked up. So nisamee. This nigga was like, bye, bitch. Bye.
Lakini wacha nikuulize hii story. 'Cause tuna live in the woke era. So huyu mse ulicheat naye alihit raw ama alitumia raba?
Now, we used to have sex with rubber because me kitu, when you get to know me, mi ni wale wase sexuality ni kitu nimetake personally, alright? I remember nilikuwanga hadi scouting, so we used to have going to Konga campus, I was a rover. So we'd go to school to talk about STIs, contraceptives, raw sex, la, la, la. So mi ni ule mse na understand hizi vitu, una get. Plus, unajua mi I'm cheating on you because you're adrenaline. We're not doing anything here, bro. Wewe, tumelewa, you know. So we used to get rubber. Alafu mi nilikuwa ule dem, mi natembeanga na condoms. Though guys see it as a red flag.
Yeah.
Bra, mi nikishaanza kulewa kwa club napeana makondiko, shikeni, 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 niwapate na ukimwi nitawaua.
Yeah.
Yeah, so yeah, we used to have like rubber sex. Na sijui ilikuwa kwa nini.
And with your boyfriend pia raba?
Ai, tunalimana bombo clads. Baby, it's me and you.
Eh.
Which had me thinking like halfway even through the relationship, I was like, now that I'm cheating with condoms, because me one thing I know about this life, chenye unafanyana unafanyiwa. Yeah.
Yeah.
Umsa anacheza hivyo ama nimekufa.
Yeah.
Yeah, but then I found out he was such a nice guy and I used him and I took him for granted and fuck.
pole.
Now you're regretting.
Bana, ilikuwa bana niishi Kilimani nimeomoka, but here we are.
Na hiyo
Nangoja matatu za Juja.
So
Umepanga laini archives. This could be us. Yeah, man.
Najua 'cause nini reason nafanya nauliza ni kuna kitu moja ile mademo wajuagi, like every time that a condom mixes with pussy juice, that smell is not good.
yeah, it's
Yeah.
That smell is not good. As in road perfect.
Now,
So sasa skiza.
so you're telling me you'd walk into a room where people having raw sex and sit for 30 minutes?
No, I wouldn't, but I'm saying like sisi, yes.
The juices have to be yours for it to smell okay.
But sasa shida ni so umetoka na hii like, with rubber smell umepeleka kwa keja au msee
Buddha. Ushaisikia ati dem anaoga 50 minutes?
bado haiwezi saidia.
Uko tu hivi kwa shower.